Imekuja katika Suratul An'am kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wa fil ardhi qita'un, katika ardhi kuna sehemu mbalimbali, mutajawiratun, zinajiraniana. Hapa kuna dongo la kinamo, hapa kuna dongo jekundu, hapa kuna dongo jeusi. Mutajawiratun wa jannatun, kuna mabustani min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan. Matunda yote haya yusqa bima'in wahidin, yananyoshelezwa kwa maji ya aina moja. Allah anatuambia wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhin fil ukuli, katika haya matunda ya mvua aina moja, baadhi yake tunayafanya kuwa matunda matamu zaidi, bora zaidi kuliko mengine. Fil ukuli, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Kwa kutokea yote hayo, watu walio na akili wapate dalili, Allahu maujud, yupo Allah na anastahiki aabudiwe, anastahiki atiiwe, amri zake zitekelezwe, makatazo yake yaepukwe. Kama watu wanataka salama katika dunia yao, kama watu wanataka salama katika akhera yao. Tayib, fa anzalna bihi almaa fa akhrajna bihi min kulli thamarati, ay anzalna fi dhalika albaladi, tunateremsha katika huo mji almayiti uliokufa, almaa, tunateremsha maji. Fa akhrajna bidhalika almaa, tukaotesha kwa maji hayo, min kulli anwai athimar, kila aina za matunda kwa maji ya aina moja. Kadhalika nukhrijul mauta, kama tulivyoweza kuihoisha ardhi iliyokufa, basi vivyo hivyo tutawahoisha waliokufa. La'allakum tadhakkarun, tumefanya hivi nyinyi waumini ambao muna akili, muwe kila wakati na mawaidha. Hii ardhi ilikufa jana, palikuwa hakuna mimea, leo ipo mimea inazaa. Oh, Mungu yupo na atatufufua. Faliyandhuri linsanu ila taamihi, akitaka uhakika zaidi mtu aangalie chakula chake yeye katika shamba anapolima, hasa anachokifanya yeye zaidi ya kuchukua kigogo cha muhogo kwenda kuchomeka, au zaidi ya kuchukua tembetembe za mpunga akafukia, au zaidi ya kuchukua tembetembe za mtama akaweka, anafanya nini zaidi ya kuja kulala nyumbani kwake? Faliyandhuri linsanu ila taamihi. Ukitaka kuona Allah yupo, aangalie mwanadamu, uangaliaji wa ibra, wa mazingatio, kukiangalia chakula chake. Anna sababna almaa sabba, kama haelewi maji tunamwaga sisi kwa kiasi. Yakija maji mengi ufuta utatumbuka, yakija maji mengi mpunga utatumbuka, akija maji mengi muogo utaoza kigogo, sio? Basi ndio anasema Allah, sababna almaa sabba. Hata huyo bwana shamba kazi yake kuja kuangalia asubuhi, ajui kinachoendelea nini, afisa ugani sijui nani, ajui kinachoendelea, anakuja kuangalia asubuhi, alafu anakuja kusema tunakisia mwaka huu tutavuna gunia 20 kwa heka. We una mchango gani? Anna sababna almaa sabba, maji tunamimina sisi kwa kipimo. Thumma shakakna al-ardha shaka, kisha ile ardhi tunaipasua sisi kulingana na ule mche unaotaka kutoka pale. Kama ingelipasua kabisa lote, ufuta ungekufa, sio? Manake ile mizizi ingeachia, lakini kwa nche ya ufuta inatoka kwa tundu ya ule ule uzi wa ufuta. Lakini uangalie ule uzi wa ufuta unaitutumua ardhi ukaweza kutoka nje, una nguvu gani ule? Maana yake ardhi imeambiwa we kaa pembeni upate kutoka huu mche.
Huyo ndio bwana shamba, sawa eh? Huyo ndio bwana shamba. Shakakna al-ardha shakka faambatna fiha habba wa inaban wa qadhiban wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulban wa fakihatan wa abba. Yote haya Allah anatuambia mataan lakum, kawaleta duniani msiteseke. Angalia mlo kamili huo, pana matunda hapo eh? Pana vyakula vya nafaka eh? Hapo kuna mboga mboga hapo. Huo ndio mlo kamili. Mataan lakum, uone kwamba Mungu si hakutuleta hapa kuja kutafuna boflo lisokuwa na siagi. Umefahamu eh? Haikuwa hivyo. Viangalie hivyo vyakula alivyovizungumza, huo ndio mlo kamili. Ila taamihi anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba. Vyakula vya tembetembe, si mnapenda wali? Wa inaban wa qadhiban wa zaitunan wa nakhala, vyakula hivyo vyote, yani hivyo ndio vyakula vya kujenga mwili wako, vizunguke katika sahani hivyo. Wa hadaiqa ghulban wa fakihatan, matunda, maembe, machungwa. Mataan lakum, hivi ameviandaa Mwenyezi Mungu muneemeke navyo. Hii maisha tuliyonayo leo katika dunia yamesababishwa na sisi wenyewe. Dhahara alfasadu fil barri wal bahari bima kasabati aidi nnasi, sio tumelikoroga.